Wa Sajuki Online TV, tupo katika maeneo ya Ukweta katika mashamba ya Kibuteni, na hapa tutaongea na mzee ambaye ameamua kuwekeza kwenye masuala ya kilimo. Mimi ni Sabra Salum Haris, hii ni Sajuki Online TV. Nikusihi tu uwe nami mwanzo hadi mwisho ili kupata kujua mengi ambayo nitaongea naye mzee huyu. Habari yako mzee?
Alhamdulillah, nashukuru.
Heshima yako kwanza, shikamoo.
Marhaba, asante sana.
Sawa, naomba ujitambulishe kwa ufupi ili watazamaji wetu wapate kukujua wewe ni nani.
Mimi naitwa Abdalla Ali Kombo, ni mkulima wa maweni katika shamba ya Ukweta, shehia ya Kibuteni, wilaya ya Kusini Unguja.
Ndiyo, historia yako ya ufupi, labda kwa nini ukaamua kujihusisha na hichi kilimo?
Nimeamua kwa sababu ndio maisha ya wazee wangu. Wazee wangu zamani kwa tunaishi huku, kuna mabadiliko tu kwamba sasa hivi yale makozi nilikuwa nikivaa navaa buti hii. Zamani kwa nikilala kwenye kibanda cha makuti, sasa labda nyumba yangu nimewezeka, naweka godoro. Zamani kwa naweka majani ya gomba, haya hapa. Hicho tu labda ndio kimebadilika, lakini si maisha mageni yangu mimi. Na bahati nzuri tena baadaye kwenye kazi ya serikali nilisomea kilimo, certificate, nilikwenda Uyole Mbeya, diploma Nganiko Tanga. Nimefanya kazi nyingi tu za Wizara ya Kilimo mpaka hii nimestaafu, nikaingia sehemu nyingine, lakini miaka 20 yote niko Wizara ya Kilimo kwa katika sehemu tofauti, afisa kilimo wilaya, mkoa, credit officer, mwingi tu. Kwa hivyo mwisho nilipostaafu nikaona sina taaluma kubwa sana ya biashara, kuuza nguo, vitambaa nini, nikaona nikumbukie taaluma yangu ile ile ya kuja mwituni, nikamwomba Mungu.
Nataka nijue hasa sababu ni ipi, kwa sababu kuna mambo mbalimbali, kuna biashara, kuna vitu vingi, lakini kwa nini hasa ikawa kilimo?
Sababu kwanza mimi mwenyewe napenda. Mimi mwenyewe napenda. Sio kwamba biashara nyingine sizipendi, lakini na mategemeo kwamba hapa naweza nikapata hiki, mambo ya Mungu sijui, lakini hapa napenda na napaweza.
Ndio.
Ningekuwa na hata hizo pesa kwenda Dubai siwezi, kwamba nikanunue vitu Dubai je niuze Zanzibar, sina huo uzoefu. Lakini kama marketing nimesoma, lakini kitu ambacho nimeanza nacho na nakifahamu ni kulima.
Kuhusu sapoti, labda una sapoti ya nani kwenye shughuli hizi za kilimo?
Sapoti hii bwana, ukiacha ya sisi kwenye family, mimi na mke yangu, labda na family yangu kuja kunisaidia kupalilia.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi ukienda kule unapalilia, ile siwezi kusema free labor, lakini ni nachukulia kama ni labor ambayo inanisupport.
Sawa. Sasa ni muda wa kuambia watazamaji wetu hapa shughuli za kilimo ni mazao gani ama ni vitu gani ambavyo umepanda kwenye shamba lako?
Mazao hapa ni midimu hii, miparachichi, minazi, michenza, miembe. Hiyo kabla shamba lote nilipanda mipapai kabla, nilikuwa na mipapai karibu mpaka 3000. Kwa unaweza kuvuna mapapai 600 700 kwa siku. Hiyo kabla. Nikawahi kupanda tungule, nikaona nikaacha, hazina market, hazina bei. Nikapanda matikiti, nayo gharama nyingi, nayo nikaachana nayo. Nikalima mchicha, nikauza mchicha, soko lipo na alhamdulillah. Nikapanda zukini kwenye mambo ya mboga mboga hayo. Zukini soko lipo, nikapata maboga, alhamdulillah soko lipo. Kwa hivyo hivyo ndio vilimo ambavyo nahangaika navyo.
Sawa, tumeona ardhi ya hapa imejaa mawe. Sasa mnawezaje kuhakikisha kilimo kinakuwa imara na mnanufaika na mazao yenu?
Sawa. Sawa. Kuna kitu kimoja wazungu wanasema, na Kiswahili changu cha Kimakunduchi naweza nikabahatisha bahatisha. Wanasema use your available resource, tumia rasilimali uliokuwa nayo. Sisi kusini 99% ni ardhi ya jiwe. Kwa hivyo hatuna kwa kwenda, tutumie minzi, tutumie njia ambazo vipi tunaweza tukazitumia. Wanasema nothing is impossible, hakuna kisichowezekana. Kwa hivyo tumeweza, tumetafuta maji, tumechimba visima, mipira hiyo tunamwagilia. Hatuna kwingine kwa kwenda. Ukisema leo unakwenda Machui, unakwenda Kiboje, unakwenda wapi, ardhi ni bei kubwa sana. Kwa hivyo tunatumia ardhi yetu hii ya jiwe, na alhamdulillah vitu tumeviona vinafanyika, vinakwenda.
Ndio. Changamoto labda ni zipi ambazo mnazipitia kwenye shughuli zenu?
Kubwa zaidi sisi huku ni umeme. Tunatumia sola.
ambapo vitu vyake ni bei kubwa sana sana sana. Kwa hivyo kwa mtu ambaye ni mdogo sana anategemea mawingu haya ya kawaida. Hiyo ndio kikubwa kabisa kabisa. Kwa mfano sasa hivi bei ya chini ya pampu hii 800,000, kenda Mlandege na hazipo. Mipira ndio umeiona hiyo, betri zile 450,000 mpaka 6, inverter zile 2,000,000. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto kubwa ya umeme, ili tumwagilie.
Sawa, hizo ni changamoto. Kwenye soko, labda baada ya mavuno soko likoje?
Mimi hapo umezungumza kitu muhimu. Soko nilijaribu tungwe hizo, ikawa hamna soko na nimeachana nazo. Nimeachana nazo kabisa. Na nadhani na mazao mengi sasa hivi kuna ndimu zinaanza humu.
Ndio.
Ukienda sokoni hakuna soko. Kwa hivyo soko kwa ufupi halipo mpaka sasa hivi. Sio kwamba halipo, labda hakuna kwa kuuza. Ukienda sokoni mwana kwele kwa kumuuzia ukapata hicho chochote. Lakini bado hatujavunjika moyo.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, umepata kumsikia mzee Abdalla Kombo anasema nini kuhusiana na kuwekeza hichi kilimo hapa. Sasa tutapata kumsikia na mke wake ana lipi la kutuambia juu ya mumewe kuwekeza kwenye hili suala la kilimo.
Alinichukua huku akanionyesha sehemu ambayo amefyeka na anataka kulima. Kwa kweli siku ile aliponileta huku sikuamini kama hicho anachoniambia ndicho, kwa sababu toka tulivyoanza kuishi mimi na yeye nilikuwa nikimfikiria sana, kwa nini hajatafuta shamba, kwa nini haijawa hivi. Lakini aliponileta huku kwa kweli ilikuwa hapana kitu hapa, ukiachia msitu kama ambavyo huko tulikopita mmeuona. Nilikuwa na mchanganyiko wa mawazo kwamba litakuwa haliwi, yani nilikuwa sifahamu hatima itakuwa nini.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, tumetoka kumsikia Bidaima alichokiongea kuhusiana na mumewe kuamua kuwekeza kwenye suala la kilimo. Kutoka hapa Ukweta Kibweteni, siku ya leo sisi hatuna la ziada. Mimi ni Sabra Salum Haris, hii ni Sajuki Online TV.